Biashara, ziko dhuluma nyingi ambazo zimefanyika ya kati ya mtu na mtu, na kwa lugha nyepesi kwamba watu kujipatia mali kwa njia za udanganyifu, nalo limechukua nafasi kubwa sana kwenye ziara yetu, na hili kwa kweli tutaendelea kuomba mamlaka husika, hasa viongozi wa kiserikali, kwa sehemu ya suluhishi, kwa sababu haya mambo mengine mnapoaminiana, maana yake ni mazingira mtu anatengeneza ya kuaminika. Kuna kesi moja sehemu moja, miongoni mwa kesi nyingi, amewaamini watu akaanza kuwapa mzigo, kufanya biashara, anauza, wanachukua, wanamlipa, wanachukua, wanamlipa, wanachukua, wanamlipa, afu baada ya pale ikapotea yule mtu. Anaanza kufuatilia, anaambiwa haya, hela yako tunaitambua, deni lako tunaitambua, deni lako tunaitambua. Mwisho wa siku hata zile nyaraka alizokuwa nazo zinaweza kumsaidia kupata ushahidi wa kwamba aliwauzia, nafikiri kwa ni pale Njombe, amewauzia, wakamuomba basi tunaomba nyaraka zako tukuandalie malipo. Alipowapa zile nyaraka wakapotea na nyaraka. Sasa hana nyaraka na wale watu wameshachukua ule mzigo, si miaka mingapi. Nyinyi wenyewe mashahidi, tumeenda Songea tumekuta kesi ya wananchi wanadai zaidi ya bilioni 7, wameuza mahindi. Mtu kanunua mahindi kawalipa, kanunua mahindi kawalipa, baada ya pale kapotea. Wanahangaika wampate wapi, na ni wananchi wengi, idadi inazidi hata watu 10,000. Kwa hizo kesi pia zipo, na sisi ningepata muda, ndugu zangu waandishi wa habari, ningeomba sana kwa unyenyekevu mkubwa, chukueni ilani yetu hii, ilani 2020-25, mwende kwenye ukurasa wa 160, 160 kuanzia 161, ile sura ya 6, utaona utawala bora, utawala wa sheria na madaraka ya wananchi. Mkisoma hapa mtapata kila kitu, kwa sababu wakati mwingine wanasema Makonda anafanya kwa mambo ya nani, mbona anafanya.